Msikilizaji wa Redio Vatikani, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko kubwa la uvunjwaji wa haki ya uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini, hali inayojikita katika vita, chuki na uhasama, misimamo mikali ya kidini na kiimani, pamoja na vitendo vya kigaidi vinavyotishia misingi ya haki, amani, umoja na mafungamano ya kijamii. Jumuiya ya kimataifa haina budi kusimama kidete kupambana na vitendo vya kigaidi vinavyohatarisha usalama, maisha, mafungamano ya kijamii pamoja na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na miundo mbinu ya umma. Vitendo vya kigaidi ni kinyume kabisa cha uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini. Hivi ni vitendo ambavyo vinapaswa kulaaniwa na kushutumiwa na jumuiya ya kimataifa bila kupepesa pepesa macho. Ni katika hali na mazingira kama haya, Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 16 Novemba 2022 amewakumbuka na kuwaombea waathirika wa mlipuko wa bomu uliotokea nchini Uturuki Dominika tarehe 13 Novemba 2022 na kusababisha watu 6 kufariki dunia na wengine 80 kujeruhiwa vibaya. Taarifa rasmi zinaonyesha kwamba tayari majeruhi zaidi ya 50 wamekwisha kuruhusiwa kutoka hospitalini ili kuendelea na shughuli zao mbalimbali. Wakati huo huo, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco amemtumia salamu za rambirambi Askofu Mkuu Marek Solinski, balozi wa Vatikani nchini Uturuki, kufuatia shambulio hili la kigaidi. Baba Mtakatifu anamwomba afikishe salamu za rambirambi kwa wale wote walioguswa na kutikiswa na msiba huo mzito. Marehemu apate rehema kwa Mwenyezi Mungu, apumzike kwa amani na majeruhi waweze kupona haraka na kurejea katika shughuli zao za kila siku. Baba Mtakatifu anaendelea kusali ili kwamba familia ya watu wa Mungu nchini Uturuki isikatishwe tamaa na vitendo hivi vya kigaidi, bali waendelee kujikita katika mchakato wa ujenzi wa jamii inayosimikwa katika tunu msingi za udugu wa kibinadamu, haki na amani. Naam, ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea salamu za rambirambi kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco kufuatia tukio la mlipuko wa bomu uliotokea huko nchini Uturuki. Ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.
Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima tulizo na matumaini yetu salamu. Bikira Maria, msaada wa Wakristo, utuombee kanisa linalosafiri na wenzetu wa kanisa la toharani. Bikira Maria, msaada wa Wakristo, utuombee kanisa linalosafiri na wenzetu wa kanisa la toharani. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunalia tukilalamika na kuhuzunika penye machozi. Bikira Maria, msaada wa Wakristo, utuombee kanisa linalosafiri na wenzetu wa kanisa